Jamii imetakiwa kuwa na utaratibu wa kupima afya mara kwa mara ili kujikinga na maradhi yasiyoambukiza. Akizungumza katika zoezi la upimaji wa afya huko Masumbani, wilaya Mjini Unguja, mwakilishi wa jimbo la Chumbuni Miraji Hamis Musa amesema.
Lakini niseme tu leo tuna zoezi la upimaji wa afya katika eneo la saratani ya matiti na shingo ya kizazi, lakini pia presha na sukari. Kwa ni sehemu tu ya upimaji wa maradhi yasiyoambukiza. Hii ni jumuiya ambayo inahusika na hilo. Tumeshirikiana katika zoezi hili, lakini tumesema wacha wananchi wetu tuwapatie huduma hii. Lengo kubwa ni kuja kutambua afya zao na kujua namna ya kuishi. Maana hapa leo watapima, lakini pia watapata ushauri mbalimbali. Kuna mtu anaweza kukutikana na sukari, lakini pia akashauriwa vyakula gani vya kutumia. Kuna mtu hatakutikana na shingo ya kizazi au saratani ya matiti, pia atashauriwa. Kwa hivyo na yule atakayegundulika basi kwa hatua ya awali atapatiwa dawa, lakini pia atapatiwa ushauri wa kuendelea na kliniki nyingine. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumeliweka makusudi la kutambua afya za wananchi wetu na litakuwa endelevu. Tumekubaliana baada ya Ramadhani na sikukuu tutalifanya zoezi kubwa, tutaongeza na swala la upimaji wa miwani. Kwa hivyo ukiacha hizi huduma ambazo zinapatikana leo na upimaji wa miwani, tutaongezea kwa ajili ya kukuza na kutambua afya za wananchi wetu.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kwa ajili ya upimaji wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwaletea huduma hizo karibu katika maeneo yao, huku wakiwataka wananchi wenzao kuitumia fursa hiyo ili kuweza kujua afya zao na kupata ushauri nasaha juu ya kujikinga na maradhi yasiyoambukiza.
Matibabu ya hapa tumeyashangilia vizuri sana tu, maana tumepata angalau kucheki afya zetu, tunapata kujijua una presha vipi, sukari iko vipi, maendeleo yako unayapata kwa vizuri tu. Yote hiyo ni furaha kwetu, kwa sababu kawaida unapokwenda mazoezi, kufanya mazoezi, wajibu wako lazima ujue ile afya yako, na inavyotakiwa kwa kila baada ya miezi 3 ucheki afya yako. Kwa hivyo ya mambo kama haya tunashangilia sana, kama si tunayapenda vizuri sana hasa.
Nachowashauri ni kwamba wasibeze hizi fursa, kwa sababu hizi fursa ni chache sana kutokezea, na unapoenda maeneo mengine unakuwa unashauriwa ufanye vipimo zaidi ya hivyo ambavyo unafanya kwa gharama hii, kwa sababu hivi hapa ni bure. Kwa hiyo ni bure hii tuifanyie, tuipokee vizuri ili kwamba na sisi itufaidishe, kwa sababu au walioleta sio kwamba wameshindwa na kufanya huduma nyingine za kiafya maeneo mengine.
Kwa upande wake, meneja wa Jumuiya ya Muungano ya Watu Wanaoishi na Maradhi Yasiyoambukiza Haji Hamis Fundi ametoa wito kwa wanajamii kuacha kutumia vyakula vinavyosababisha ongezeko la maambukizi ya maradhi hayo.
Sasa hivi unampenda mtoto wako, umpe Euphrates achukue. Wewe mzee unataka kufurahisha nyumbani, unanunulia chipsi, na wanasema zile chipsi watu wanakwambia ukataka kula chipsi usende kule zinakopikwa, mafuta yalivyo. Kwa hivyo wewe utunue pale pale uende zako, usende kule ukatizama kule kunako kupika. Mimi ningeomba tu watu jamani, tupunguzeni, sio tusile, tufahamike uzuri, lakini tupunguzeni chumvi, unaona, sukari, ushafahamu, kwa sababu hayo ni mambo ambayo ulevi si hatuko juu sana, ingawa sasa inakuja kwamba tunalewa sana kutokana na wastani make inachukuliwa, lakini chumvi tunakula sana, sukari tunakula sana. Watoto wetu sasa hivi unakwenda kuna sijui makabaisa, wewe umesha mtangazaji chaya una makabaisa yalivyo mafuta yake yale ndo tunayapa. Kwa hivyo mimi ninachoomba tu jamani, tupunguzeni, sio tusiwape watoto wetu, lakini tupunguzeni, sio ndio mlo kamili ule.
Huduma zilizotolewa katika zoezi hilo ni upimaji wa presha, sukari pamoja na saratani ya matiti, ambapo jumla ya watu 130 wanatarajiwa kupatiwa huduma ya upimaji wa afya zao. Safia Hussein, ASAM Online TV.